Rais wa Ukraine amesema atashirikiana na nchi za Ulaya kuandaa masharti ya kumaliza vita. Israel inakabiliwa na ukosoaji wa kimataifa baada ya kusitisha misaada kuingia ukanda wa Gaza. Na Kongo imekanusha kukamatwa wapiganaji wa kundi la FDLR ndani ya ardhi yake. Habari kamili. London. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema leo kuwa atafanya kazi na viongozi wa Ulaya kuandaa masharti ya mkataba wa amani kati ya nchi yake na Urusi ambao utawasilishwa kwa Marekani. Katika ujumbe aliotuma kupitia mtandao wa Telegram, Zelensky amesema nchi yake inahitaji amani na kumalizwa vita vinavyoendelea, lakini amesisitiza kwamba msimamo kuhusu njia ya kuvimaliza vita hivyo utaambuliwa kwa pamoja na ushirika wake wa Ulaya. Ujumbe wake unafuatia mkutano wa viongozi wa Ulaya uliofanyika jana mjini London ambao uliahidi kuongezwa bajeti za ulinzi kwa mataifa ya Ulaya na kuunda kundi la nchi zitakazokuwa tayari kusimamia utekelezaji wa mkataba wa kusitisha vita nchini Ukraine. Mkutano huo ulioitishwa na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ulifanyika siku mbili tu tangu Zelensky alipozozana na Rais Donald Trump wa Marekani kwenye ikulu ya White House, tukio lililotishia kuyasambaratisha mahusiano kati ya viongozi hao wawili. Tel Aviv. Israel inakabiliwa na ukosoaji mkubwa wa kimataifa kufuatia hatua yake ya kuzuia kuingizwa misaada ya kiutu kwenye ukanda wa Gaza baada ya kundi la Hamas kukataa kurefushwa kwa mkataba wa kusitisha mapigano uliomalizika siku ya Jumamosi. Wapatanishi wa mzozo huo, mataifa ya Misri na Qatar, wameituhumu Israel kukiuka sheria ya kimataifa ya misaada ya kiutu na kuishambulia kwa maneno kuwa inatumia njaa kama silaha ya vita. Kwa upande wake, mratibu wa misaada ya kiutu wa Umoja wa Mataifa amesema uamuzi huo wa Israel unatia mashaka, huku shirika la kimataifa la haki za binadamu la Human Rights Watch limesema utawala mjini Tel Aviv unao wajibu wa kuhakikisha misaada ya kiutu inaingia Gaza. Israel ilisema jana Jumapili kuwa inasitisha upelekaji misaada ya chakula na mahitaji mengine kwenye ukanda wa Gaza hadi kundi la Hamas litakaporidhia kurefishwa makubaliano ya sasa ya kusitisha vita. Kundi hilo linalotawala ukanda huo wa Palestina limekataa mpango huo na badala yake linaitaka Israel kurudi kwenye meza ya mazungumzo na kujadili awamu ya pili ya kusitisha vita. Kinshasa. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekanusha taarifa za kukamatwa wapiganaji 20 ndani ya ardhi yake wa kundi linalohusishwa na mauaji ya kimbari ya nchini Rwanda ya mwaka 1994. Taarifa ya jeshi hilo imetolewa baada ya kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda mashariki mwa Kongo kutangaza kuwa limewakamata wapiganaji wa kundi la FDLR lililoundwa na jamii ya Wahutu inayoaminika walitekeleza mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi zaidi ya miaka 30 iliyopita. Jeshi la Kongo limesema madai hayo ya M23 sio ya kweli na hata mkanda wa video ulioonyesha wapiganaji waliokamatwa Kongo wakikabidhiwa kwa Rwanda ni wa kughushi. Kwa muda mrefu sasa, Rwanda imekuwa ikidai uwepo wa kundi la FDLR mashariki mwa Kongo na kutumia madai hayo kuhalalisha uungaji wake mkono kwa kundi la M23. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Jerusalem. Mtu mmoja amepoteza maisha na wengine kadhaa wamejeruhiwa leo katika shambulizi la kutumia kisu na bunduki lililotokea kwenye mji wa mwambao wa Haifa nchini Israel. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya msaada wa dharura nchini humo imesema mwanaume mwenye umri wa miaka 70 aliyejeruhiwa kwenye shambulizi hilo amekufa na majeruhi wengine wawili wako kwenye hali mahututi. Mashuhuda wa mkasa huu wamesema mwanaume mwenye kisu na bunduki aliyoshambulia ovyo alfajiri ya leo watu kwenye mji wa Haifa. Inaarifiwa kwa jumla amewajeruhi watu wasiopungua sita, na duru zinasema maafisa wa usalama wamemuua mshambuliaji huyo. Tehran. Makamu wa rais wa Iran Mohammad Javad Zarif amewasilisha barua ya kujiuzulu leo, hatua inayoashiria kusalimu amri mbele ya shinikizo la wanasiasa wa misimamo mikali nchini humo waliokuwa wakimwandama kwa msimamo wake wa kuitaka Iran ifanye mazungumzo na nchi za Magharibi. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la Iran IRNA ambalo limearifu kwamba Zarif amewasilisha barua hiyo mapema leo kwa Rais Masoud Pezeshkian.
Hiyo itakuwa ni mara ya pili kwa Zarif kutangaza kujiuzulu, lakini hapo kabla haikufahamika iwapo Rais Pezeshkian alikubali ombi hilo. Mwana diplomasia huyo aliyekuwa na dhima kubwa kwenye mkataba wa nyuklia kati ya Iran na madola yenye nguvu mwaka 2015 alipokuwa waziri wa mambo ya kigeni, amekuwa akilengwa kwa muda mrefu na wanasiasa ndani ya mfumo wa kidini unaoitawala Iran. Wanamlaumu kwa ushauri wake wa kila wakati wa kutaka serikali mjini Tehran ijongeleane na Marekani na kumaliza tofauti zilizopo. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Asante sana Rashid Chilumba kwa taarifa hiyo ya habari na uchambuzi wa dunia yetu leo mchana. Msikilizaji, una mengi ambayo tumekuandalia hapa barani Ulaya, lakini hata huko barani Afrika. Viongozi wa Ulaya wameahidi kuendelea kuiunga mkono Ukraine katika vita vyake na Urusi kufuatia mkutano uliofanyika huko London jana. Na wasuluhishi wa mzozo kati ya Israel na Hamas wailaumu Israel kwa kukiuka sheria ya kibinadamu kwa kutumia njaa kama silaha ya kivita ukanda wa Gaza. Utasikia mengi kuhusiana na hilo, lakini huko Tanzania pia baadhi ya vyama vya upinzani vyatoa masharti kuelekea uchaguzi mkuu ujao, huku vingine vikionya kukosekana kwa tume huru ya uchaguzi kunaweza kutia doa uchaguzi huo. Kwa hayo na mengine mengi, baki nasi katika uchambuzi wetu huu. Asante sana popote pale unapotufuatilia mtazamaji wetu na msikilizaji wetu popote pale, na tunaanzia uchambuzi wetu hapa barani Ulaya. Viongozi wa Ulaya waliokutana jana katika mkutano wao wa kilele huko Uingereza wamesema wataendelea kuiunga mkono Ukraine katika vita vyake na Urusi na kwamba wataandaa mpango wa makubaliano ya amani na kuwasilisha kwa Marekani. Zaidi juu ya hilo anasimulia Bakari Ubena.
Mkutano huo uliofanyika jana mjini London na kuwaleta pamoja viongozi wa mataifa 18 ya Ulaya ulifanyika siku mbili tu baada ya majibizano makali kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine aliyekuwa ziarani mjini Washington. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na mataifa mengine ya Ulaya watashirikiana na Ukraine kuhusu mpango wa kusitisha mapigano ambao baadaye utawasilishwa kwa Marekani ambaye ni mshirika wao mkuu, licha ya kuwa misimamo yake kwa sasa imekuwa ya kutiliwa mashaka, kama alivyosisitiza Starmer kwamba kwa sasa Ulaya ipo njia panda. Waziri mkuu huyo wa Uingereza alisisitiza kuwa huu si wakati wa mazungumzo zaidi, bali ni wakati wa kuchukua hatua za kuunga mkono mpango mpya wa amani ya haki na ya kudumu nchini Ukraine, lakini akasisitiza kwamba bila dhamana ya usalama wa Marekani, Ulaya italazimika kufanya kazi kubwa. Zelensky amesema hii leo kuwa yuko tayari kushirikiana na mataifa ya Ulaya ili kuandaa mpango huo wa amani na kuwasilisha kwa Washington. Aidha, Zelensky ameishukuru Marekani kwa msaada wake baada ya kushambuliwa Ijumaa na makamu wa rais JD Vance kuwa mwizi wa fadhila.
Тижнями буде дипломатія заради миру. І заради того, щоб
Diplomasia itazingatiwa kwa ajili ya amani na kwa ajili ya umoja wetu, Ukraine, Ulaya na bila shaka tutaijumuisha Marekani.
разом Україна, вся Європа і обов'язково Америка. Звісно, ми усвідомлюємо важливість, і ми, отримали від Сполучених Штатів Америки.
Tunaufahamu umuhimu wa Marekani na tunashukuru kwa msaada wote tuliopokea kutoka Marekani.
Malumbano kati ya Trump na Zelensky yalizusha pia maswali mapya kuhusu dhamira ya Marekani kwa jumuiya ya kujihami ya NATO, lakini katibu mkuu wa muungano huo wa kijeshi amesema anaamini kuwa Marekani itaendelea kuwa mshirika wa kuaminika, akisema mataifa yote yanatakiwa kushiriki kikamilifu katika mchakato wa amani nchini Ukraine. Mazungumzo ya Jumapili mjini London ambayo yameonekana kama ya kumfariji Zelensky baada ya kushambuliwa na Trump yamefanyika katika wakati ambapo Ukraine ikiendelea kukabiliana na mashambulizi makali ya Urusi huku uungwaji mkono wa Marekani ukiwa mashakani. Wachambuzi hata hivyo wanasema yote haya yamepelekea mataifa ya Ulaya kuungana na kudhihirisha mshikamano zaidi.
Huyo alikuwa ni Bakari Ubena. Msikilizaji na unayetufuatilia suala hilo, tutakuwa nalo katika mjadala wetu wa hapo baadaye. Kwa hiyo usikose kututegea hadi mwisho wa matangazo haya. Na Tunakwenda hivi sasa Mashariki ya Kati ambako wasuluhishi wa mzozo kati ya Israel na wanamgambo wa kundi la Hamas wameilaumu Israel kwa kukiuka sheria ya masuala ya binadamu kwa kuitumia njaa kama silaha ya kivita. Ukosoaji huo dhidi ya Israel umetolewa baada ya kusitisha uingizwaji wa chakula na mahitaji mengine katika ukanda wa Gaza jana Jumapili. Mengi zaidi anaarifu Angela Mdungu.
Wakati makubaliano ya kusitisha vita yakiwa katika hali tete, Israel imezuia uingizwaji wa misaada Gaza, huku ikitahadharisha kuwa Hamas huenda ikakabiliwa na madhara zaidi kama makubaliano ya kusitisha vita hayatarefushwa. Kundi hilo kwa upande wake limekataa wazo la kurefusha muda wa makubaliano ya awali kwa siku nyingine 42. Kutokana na msimamo huo wa Hamas, Umoja wa Ulaya umeulaani uamuzi huo, umeitahadharisha kuwa hatua ya Israel ya kuzuia misaada inahatarisha watu kukumbwa na hali mbaya ya kiutu. Naye mkuu wa ofisi ya masuala ya kiutu wa Umoja wa Mataifa Tom Fletcher ameuita uamuzi huo wa Israel kuwa ni wa kutia hofu, akisema sheria ya kiutu ya kimataifa inabainisha wazi kwamba ni lazima misaada ya kibinadamu iruhusiwe. Aidha, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia msemaji wake Stefan Dujarric amezitaka pande mbili za mzozo huo kufanya kila juhudi ili kuzuia kurejea katika mapigano Gaza, na ametoa pia wito wa kuachiliwa kwa mateka. Awali, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kuwa amepitisha pendekezo la Marekani la kusitisha vita kwa muda wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na Pasaka, saa kadhaa baada ya makubaliano ya awali kumaliza muda wake.
Israel is
Israel imeukubali mpango wa mjumbe wa Rais Donald Trump Steve Witkoff wa kuongeza muda wa kusitisha vita. Katika kipindi hicho tunaweza kujadili masharti ya kusitisha vita yatakayovimaliza kabisa vita vya ukanda wa Gaza.
That will end the war in Gaza.
Ikiwa Hamas itabadilisha mawazo na kukubaliana na pendekezo la Israel, mapigano yatasimama hadi mwisho wa mfungo wa Ramadhani Machi 31 na katika kipindi cha Pasaka kufikia Aprili 20. Masharti ya makubaliano hayo ni kwa wanamgambo wa Hamas kuwaachilia huru nusu ya mateka walio hai na waliokufa katika siku ya kwanza ya utekelezaji, huku mateka wote waliosalia wakitakiwa kuachiliwa huru mwishoni. Kundi la Hamas kwa upande wake, hata hivyo, limesema limedhamiria kwa dhati kutekeleza mapendekezo ya awali ya makubaliano ya kusitisha vita yaliyopangwa kuingia katika awamu ya pili sambamba na mazungumzo yanayodhamiria kuvimaliza kabisa vita vya Gaza.
DW tunavuma kwa kishindo.